Akili nyingi.
Ndio baba.
Akili ngapi?
5,000.
Zinazidi 5,000 sasa hivi.
Ya, unajua tushapata baraka nini, nabii mkuu ashatubariki fresh yani, ya.
Baba, niambie kuhusu hii mechi ya leo. Ilianza kama kipindi cha kwanza hivi mambo hayapo sawa, kipindi cha pili master plan Nabi, naona kama mambo yamebadilika hivi.
Ano, unajua mechi hii ni mechi ya tahadhari sana na ni mechi ambayo kwa namna moja ama nyingine tu, unajua wananchi sasa hivi tunayo kiu ya kuweza kuingia makundi. Sio wananchi tu, yani hata viongozi, yani kila mwanayanga yeyote kuanzia viongozi wa juu, kuanzia wadhamini, hata Azam TV, hata Baraka Mpenja, wote wanatamani tuweze kuingia makundi. So kwa ajili hiyo hata kwa ajili hiyo wachezaji pamoja na uongozi wameelekezwa ili waweze kucheza kwa tahadhari kubwa sana, ili mradi tusiweze kupata injury kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya tarehe 8. That why uliona kwamba mchezo ulianza kuwa slow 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 slow, end of the day tumeweza kupata matokeo mazuri, tunamshukuru Mungu. Yeah.
Feitoto.
Yule yule.
Imekuwa kama kawaida yake kuwafunga Ruvu.
Unajua bwana, mimi ukiniuliza Feisal bwana, mimi inabidi kwanza unisomeshe. Yaani unipeleke chuo kikuu cha dunia na sijui ni wapi, ili niweze kupata taaluma ya kuweza kumzungumzia Feisal. Maana Feisal hatabiriki.
Kosa maneno.
Yaani utamuongelea nini kwanza? Utamuongelea nini? Maana ukiongea sana unaweza ukamshusha ama ukakosea. Kwa hiyo ili umzungumzie Feisal unahitaji uwe na vyeti vya kutosha, yaani uwe umesoma vya kutosha, uwe sijui uwe umeishi FIFA kule duniani kule kwenyewe, ndo unaweza ukapata kidogo kile cha kuweza kumzungumzia Feisal. Maana Feisal amekuwa ni mchezaji mwenye mvuto mkubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania na ameweka signature, umeelewa? Ameweka signature ambayo ukija kuzungumzia vipaji vya ndani ya nchi basi Feisal naamini anaweza kachukua namba 1, afu hao wengine wote ndo wanafuata. Si kwamba ni wabaya, lakini Feisal ni zaidi, umenielewa vizuri? Kwa hiyo naweza nikasema Feisal tumwache kama alivyo, maana nisije nikakosea kumzungumzia Feisal. Nitazungumza nini? Kwa hiyo tumwache kama alivyo.
Waarabu unawaambia nini hawa Sudani? Unawaambia nini Jumamosi?
Mimi sina cha kuambia, ila tu ni ukweli ni kwamba Mwarabu vyovyote atakavyokuja tutampiga hivyo hivyo. Yani akija amevaa nguo tutamchapa na nguo. Akija amevaa makoti tutamchapa na makoti yake. Vyovyote atakavyokuja Mwarabu tunamtandika. Umenielewa? Kwa maana hiyo maandalizi, viongozi wao wanafanya jitihada zao kuweza kuhakikisha kwamba tunafaulu kwenye hiyo mechi. Sasa ibaki sisi kwetu mashabiki. Sisi mashabiki tunafanya maandalizi. Nimeona na niwapongeze ndugu zangu Jimmy Kindoki pamoja na Sekeli wameanza kuomba kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba kuna vijana ambao hawana kazi, hawana namna ya kuweza kupata kiingilio kuingia. Sasa ndugu zangu wameweza kubuni kwamba wajaribu kuchangisha, kuchukua kidogo kwa wananchi wenzetu ili kuweza kuwezesha kwa hao wenzetu ambao watakuwa wamekosa namna ya kuweza kufanyaje kuja uwanjani. So na ukweli ni kwamba wanajitahidi kuweza kukusanya na Mungu amewasaidia, wamepata namna yoyote ile ambayo tunaweza tukajivunia. Ni ishara moja kwamba wananchi tutakuwa na mwitikio mkubwa na hapa kwa Mkapa tutapajaza. Na niseme tu siku hiyo muwahi kuja, maana hatutapata nafasi ya kuweza kukanyaga. Na niombe ambulance ziwe za kutosha, walinzi wawe wa kutosha, yani na wauza maji wote waje kwa wingi, kwa sababu hapa hapata tosha.
Oa ndugu yangu.
Hapa tunapajaza tena, ikiwezekana huu uwanja waweke yale ma TV makubwa, maana tunakwenda kufanya kuandika historia mpaka kafu wenyewe wataposti, watasema wananchi nimewainulia mikono.
Wa Uhuru.
Yeah.
Kafu hao.
Kafu wenyewe.
Ndugu yangu nikushukuru.
Mimi nashukuru sana bwana.
Pamoja tutazungumza, tutawasiliana.
Bwana, unamwona huyu kijana
Umenivuta hapa.
katika ila nakupigia debe. Katika watazamaji wa Mpenja TV, huyu kijana ndiye HB kwa watangazaji wote Tanzania nzima.
Umetisha mzee wangu. Lazima nipate watu.
Bana, Baraka Mpenja, mkurugenzi wa Mpenja TV.
Kiukweli unafanya vizuri sana, TV ambayo inatufikia kwa wakati, inatupatia burudani tunayoitaka, inatupatia vitu tulivyokuwa tunavihitaji vinatufikia kwa wakati, tunapata vitu ambavyo tulikuwa hatuvijui kupitia Mpenja TV tunavipata. Kazi nzuri sana. Nikuombe tuendelee kuchapa kazi na sisi vijana wako tutaendelea kuisapoti Mpenja TV. Naamini kabisa ndani ya mwaka mmoja na nusu unakwenda kuandika historia ya Mpenja TV kiasi gani kwamba haijawahi kutokea. Naitwa Akili 5000.
Akili zimezidi sasa hivi.
Bana sikiliza.
Umalizi.
Ya mwisho na naomba hii iende. Hii ni jezi ambayo nimeiandaa maalum kwa ajili ya baba yangu Nabii Mkuu Devi. Ni kupitia Mpenja TV naomba nimfikishie ujumbe. Baba, ninaomba mchango wa tiketi ya vijana 1000 ili niweze kuwalipia tiketi 1000 Ya.
Wananchi 1000 inabidi waingie.
Kwa hiyo mimi sina pesa ila ikanibidi sasa nimuombe baba yangu, maana hana baya, hana baya. Wiki iliyoisha bwana nilipeleka jezi ya Yanga kama zawadi na baba alitutamkia baraka. Kwa hiyo yani najimwambafai nikiamini kabisa Msudani hapa nakufa. Kwa hiyo baba, popote utakapoiona hii klipu ninakuomba utusaidie tiketi 1000.
Wananchi 1000 waingie ndani washangilie.
Ewa.
Limeenda hilo baba.
Limeisha eh?
Limeisha hilo.
Nashukuru sana.
Ndugu zangu.
Fresh.
Nini?
Hii inahamasisha mashabiki kuja uwanjani kwa wingi siku ya Jumamosi.
Nini hii?
Tuna jambo letu pale kwa Mkapa.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.